Kwingineko, mzozo wa shamba la ekari 155 eneo la Simba Hills huko Moiben, Uasin Gishu umesababisha wakulima kutopanda mahindi msimu huu. Wakulima katika eneo hilo wanadai kuwa kuna utapeli ambao unaendelea katika shamba hilo.
Wakulima hao wanadai kuwa wahuni na matapeli wamekuwa wakiwahangaisha kuendeleza shughuli zao za upanzi wa mahindi msimu huu.
Mambo yetu ilienda kotini ikaamuliwa, kila kitu ikawa sawa, lakini kuna shida ambayo tuko nayo hapa ambayo inahusu viongozi wetu wa mashinani. Nataka kusema ya kwamba tumeenda kwa county commissioner mara tatu mpaka tukarudishwa hapa.
Chifu wetu anaitwa John Abet, sub chief anaitwa Ezekiel Ruto, Ezekiel Ruto. Hawa ndio wamekuwa kisingiti mkubwa sana kwa shamba letu.
Wakulima hao wamesema msimu wa upanzi umeyoyoma ili hali hakuna yeyote serikalini anayeingilia kati kutatua mzozo huo wa mashamba hayo.
Machifu wetu wametuhangaisha. Kwa nini wanatuhangaisha kwa shamba? Kwa nini wazee wa mitaa wasisimama? Kwa nini machifu hawezi simama?
Viongozi wetu ambao ni directors wa shamba hili wamekatazwa kulima mashamba zao, kupanda mashamba kwa sababu wale wapinzani wetu ambao ni intruders wala hawana share 187 members pamoja na wale wengine, lakini kuna wale wamekuja bila idhini yoyote.
Wakulima hao sasa wameonya kuwa watachukua hatua mikononi mwao kulinda mali yao iwapo asasi za usalama zitaendelea kushirikiana na matapeli kuwahujumu.
Chinani. Imagine tumeenda kwa county commissioner, tumeenda kwa county commissioner, kila kitu kwa sawa, lakini tunarudishwa hapa kwanza tena. Hiyo, that's not justice. We want to say categorically the county commissioner is letting us down.
Pia county commissioner leo kutukusikia kutoka leo, ukubali usikubali, tunaenda kwa shamba on Wednesday. Tunaenda kupanda shamba.
Kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Eddie Nyale akizungumza nasi kwa njia ya simu amesema wanashughulikia suala hilo ambalo linahatarisha usalama eneo hilo. Nyale amesema wanangojea mwongozo wa mahakama kutekeleza uamuzi wa mahakama katika shamba hilo. Pia Nyale amewaonya machifu kutochukua mirengo yoyote wala kujihusisha na ufisadi katika suala hilo. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.